Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea hivi karibuni na ni swala zito kidogo. Na jambo ambalo limehappen bwana linahusiana na nyimbo ya Dharau. Nadhani ni moja kati ya track ambazo obviously utakuwa umesha cheki hii video leo ikiwa ina siku kadhaa, ni siku ya jana ndio imetoka officially, leo ni siku ya pili, na tumeona kwamba Harmonize amekuwa akiachia ngoma back to back, na this time around ameshirikishwa katika track mbili, ngoma ambayo alifanya na Marioo ambayo inakwenda kwa jina la Away, tayari video yake imeshatoka, lakini pia vile vile ngoma hii hapa ya Ibra inakwenda kwa jina la Dharau. So ni track mbili ambazo Konde yupo na zimetoka in a row, yani imetoka hii ikatoka hii ikaja hii, kwa hiyo it means kwamba ni back to back. So nataka tuzungumzie kuhusiana na hii video ya Dharau ambayo imekuwa ni moja kati ya video ambazo zimewashangaza sana watu wengi, kwa sababu tunajua kabisa kwamba msanii ambaye alikuwepo Konde Gang pale Ibra alikuwa kimya kwa muda mrefu, na this time around ni kwamba amekuja ameamua kuja na kibao kipya na video imepokelewa vizuri sana na imefanya vizuri kusema ule ukweli. Na moja kati ya kiki ambazo zimetumika kwa ajili ya release ya hii video ilikuwa ni kwamba Ibra alionyesha kama vile ishara za kwamba amejitoa katika lebo ya Konde Music Worldwide, lakini kumbe mambo hayakuwa hivyo, ilikuwa tu ni kwa ajili ya kurelease hii video. So Dharau ni nyimbo ambayo Ibra amemshirikisha Harmonize na ni nyimbo yake mpya kabisa. Dharau ni nyimbo ambayo pia vile vile ni bongo flavor, lakini pia vile vile kuna zukurumba humo ndani bwana, na ni nyimbo fulani hivi ya hisia, umeelewa, ni nyimbo ya hisia, sio nyimbo za bata au vipi? Hapana, hii ni nyimbo fulani hivi ya hisia. So of course mpaka sasa hivi tayari imeshatoka na The Mix Killer ndio aliyefanya mixing na mastering ya hiyo audio, na pia vile vile kwenye upande wa video tunafahamu director gani ambaye ameishoot. So nitakuelezea zaidi kuhusiana na hilo, lakini nadhani utakuwa uliona hivi karibuni kulikuwa kuna hizi video ambazo zimesambaa mitandaoni zikiwa zinamuonyesha Gigy Money akiwa yuko na Harmonize na Poshy akawa anamfanyia makeup Harmonize. So ile pale ilikuwa ni behind the scene ya video hii hapa ya Ibra ambayo ni Dharau, kwa sababu humu ndani Gigy Money ametumika kama video vixen na makeup artist ni Posh Queen kama tulivyoona behind the scene, lakini humu ndani Harmonize yumo Ibra, yupo Nelly Kamwelu ambaye ni moja kati ya wadada ambao ni famous actress hapa Tanzania, lakini pia vile vile yupo superstar Gigy Money na naye pia ametumika kama video vixen. Na hiki ni kitu cha kawaida sana, hawa wadada maarufu wamekuwa wakitumika katika video za Harmonize, kwa sababu hata nyimbo ya mwaka juzi Harmonize alishawahi kumtumia Amber Lulu na watu walimsema sana Amber Lulu kwamba amejishusha hadhi kwa sababu yeye ni msanii na ni famous hapa Tanzania, ametumikaje kama video vixen katika nyimbo za Harmonize? Hivi ni vitu ambavyo alitakiwa awe ameshaviacha zamani, lakini mambo hayako hivyo. Iwapo kama mtu akifika dau, pesa ni nzuri, unalipwa, basi obviously ni kitu cha kawaida tu mtu kufanya. So the same thing applies pia baada ya Amber Lulu. This time around ametumika Gigy Money katika video ya Konde akiwa yumo na amekiwa ameshirikishwa na Ibra, ngoma inakwenda kwa jina la Dharau. Shot ya kwanza kabisa inaonyesha Range Rover ikiwa imepark. Na hii Range bwana ndio wanaitumia, ni majira ya usiku na ni Range imepaki hapo, na hapo ndipo alipoandika intro ya hii video kwamba Ibra featuring Harmonize Dharau. Alafu tunasikia sauti ya Gigy Money akiwa anabishana na Harmonize katika gari hiyo ya Range, Gigy akiwa anavuta masigara na nini, alafu Konde amekuwa ametulia kabisa pembeni pale, amenyamaza kimya. So Konde Music Worldwide ndio imefanikisha mchongo wa hii chupa mpaka hapa imewafikia wabongo. So hiki ndio kitu ambacho kimehappen. So Gigy Money bwana ametumika kama mwanamke ambaye ndiye anayemdharau mpenzi wake, na of course hii part bwana Gigy Money ameicheza vizuri sana. Unaelewa? Yani Gigy bwana amecheza kama ndiye mwanamke mwenye dharau, anakunywa pombe, anavuta masigara na nini na vitu vingine kama hivyo. So ni track ambayo inaelezea kama vile ni dharau kwenye mambo ya mahusiano, mambo ya mapenzi. Ndio hiyo ilikuwa ndio main reason ya hii video kuonyesha mambo ya dharau yanavyoathiri mapenzi na vitu vingine kama hivyo. Yani ni mwendo wa vitimbwi na mambo mengine kibao. So almost the whole shot ya kuanzia mwanzo hii video ilivyoanza mpaka sasa hivi mpaka mnamo dakika ya kwanza, dakika moja nzima ya kwanza kabisa inamuonyesha Harmonize akiwa na Gigy wakiwa wanabishana kwenye gari. Umeona bwana, kwa hiyo tokea mwanzo mpaka almost inaelekea dakika ya kwanza na sekunde kama 30, yote hiyo Ni Konde akiwa na Ibra humo ndani. So Konde bwana, alafu kuna shot inamuonyesha Harmonize anachoma zawadi ambazo alikuwa labda amenunua kwa ajili ya mpenzi wake, lakini mwisho wa siku anagairi, anaamua kuzitia moto and then anaamua kuondoka. So shot ya pili, scene ya pili inamuonyesha Ibra akiwa yuko na mpenzi wake ambaye anaitwa Nelly Kimwelu, ni mwanadada fulani hivi mweupe nini, wanakula dina kwa sababu ni majira ya usiku na hawa wawili wanaonyesha kabisa kwamba ni kama vile wapenzi, kwa hiyo wanakula dina na nini and then inaonyesha pia vile. Kwa hiyo hii yani in short ni kwamba hii video ameitengeneza kwa ajili ya kuportray mambo theme hiyo ya dharau kwa mapenzi ya kwenye mapenzi kwa hawa wote wawili, kwamba Harmonize na mpenzi wake pasua kichwa, na huku pia Ibra naye yuko na mpenzi wake, lakini sasa Ibra yeye ndiye anayemfanyia dharau mwanamke, lakini upande wa pili kule Harmonize yeye anafanyiwa dharau na mwanamke. Yani Harmonize anafanyiwa dharau na mwanamke, Ibra yeye anafanya dharau kwa mwanamke. So the same thing applies, huyu bidada huku Nelly Kimwelu akiona kwamba Ibra anaongea labda na mwanamke mwingine wakati wako pamoja kwenye dina, inasababisha apaniki, akasirike na vitu vingine kama hivyo. So hivyo ndivyo theme ya hii video ilivyo, lakini at the end of the day kumbe unakuja kugundua kwamba hii kitu bwana inacheza both ways, yani kwamba Ibra yeye anachitiwa na yeye pia Ibra naye ana mambo yake anayafanya pembeni. Kwa hiyo hizi ndizo dharau wanasema kwenye mapenzi. So ni issue kama hizo. So hii video bwana inahusiana na mambo hayo, na ukisikiliza hii nyimbo kiukweli ni moja kati ya track ambazo lazima kama haya mambo yamesha kutokea kwenye mahusiano yako, basi ngoma kama hii lazima itakuwa inakugusa, kwa sababu Ibra na yeye pia anaonyesha kwamba katika mahusiano yake na huyu bidada Nelly Kimwelu inaonyesha kabisa kwamba naye pia anapitia yale yale mambo ya dharau. Umeona bwana, dharau, manyanyaso, masimango na vitu vingine kama hivyo. Watu wengi sana wamevutiwa na verse ambayo ameiweka Harmonize, na imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo ni kama vile sifa ya Harmonize. Harmonize amekuwa na hiyo sifa kwa muda mrefu sana. Watu wengi sana huaga wanavutiwa sana na uandishi wake. So the same thing applies hata katika hii video pia ni hivyo hivyo. Na hii ngoma bwana imepata mafanikio makubwa sana mara tu baada ya kutolewa, mpaka leo hii ina jumla ya views 400,000 na iko namba 3 on trending. Yaani ukipita katika trending ya YouTube huko basi utaikuta hii ngoma ikiwa iko namba 4 mpaka sasa hivi. Unaona bwana. Kwa hiyo hiyo inaonyesha kwamba ngoma imepokelewa vizuri, wadau bwana wameipenda, ndio maana imeenda mpaka on trending. Na ukienda kama unavyofahamu kwamba trending bwana ziko za aina mbili, kuna general trending lakini pia vile vile kuna ile music trending. Sasa kwenye upande wa general trending bwana, ngoma hiyo ya dharau iko namba 1. Unaelewa eh? Namba 2 ni nyimbo ya Marioo na Harmonize inaitwa Away. Alafu namba 4 ni nyimbo ya Harmonize na Babi Shmuda pamoja na Bien inaitwa I Made It. Alafu namba 5 ni nyimbo ya Mbosso inaitwa Umechelewa. Namba 6 ni nyimbo ya Diamond na Mr Blue na Jay Melody Mapozi. Lakini kwenye music trending nyimbo ya Diamond, Mr Blue na Jay Melody Mapozi iko namba 1. Namba 2 ni nyimbo ya Nandy na Alikiba inaitwa Da. Namba 3 ni nyimbo hiyo ya dharau ya Ibra na Harmonize. Alafu namba 4 ndio nyimbo ya Harmonize, Babi Shmuda na Bien Soul ambayo inaitwa I Made It. Namba 5 ndio inakuja Marioo na Harmonize Away. So all in all ni kwamba tunaweza kusema kwamba ngoma hii imepokelewa vizuri sana. Umeona eh? Baada ya Ibra kuwa kimya kwa muda mrefu na watu kuwa wanaripoti kwamba Ibra anapitia wakati mgumu na nini na kuna uwezekano wa yeye kukimbia lebo ile, lakini baada tu ya kuachia hii ngoma ya dharau imemake headline kweli kweli, na sio tu labda imefanya vizuri kwenye upande wa YouTube views na trending tab za YouTube hapa Tanzania, lakini pia vile vile imekuwa ni top searched songs kwa sasa hivi katika mtandao wa Boomplay. Nyimbo hiyo ya dharau iko namba 1 kwenye top searched songs, ikiwa namba 5 inaitwa number 1 ya Mbosso na Billnass. Namba 4 ni Da ya Alikiba na Nandy, alafu namba 3 ni Zawadi ya Zuchu na ya Zuchu, alafu namba 2 ni Nisiulizwe ya Jux, na namba 1 ni Dharau ya Ibra na Harmonize. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kama umeicheki Dharau, hebu tuambie bwana ulivyoiona. Kwanza kabisa unazungumziaje kwanza mashairi ambayo yamewekwa katika ngoma hiyo. Bwana, unazungumziaje mashairi kwanza ya Ibra na Harmonize katika hiyo ngoma ya Dharau? Lakini pia vile vile kama umecheck video, tuambie video umeionaje. Tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha basi unakuwa wa kwanza kabisa kupata update kutoka kwetu hapa hapa Trend TV. Hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.